Mamalishe katika soko kuu la Mtwara mjini wamelazimika kufanya shughuli zao katika chochoro za soko hilo kutokana na kukosekana kwa sehemu rasmi zilizotengenezwa kwa ajili ya wajasiriamali hao. Mwandishi wa Mwananchi Digital Haika Kimaro amewatembelea wajasiriamali hao ili kujua kero inayowakabili katika soko hilo.
Wakizungumza na Mwananchi Digital sokoni hapo,wanawake hao wamedai ni kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya biashara zao katika maeneo hatarishi, hali ambayo imekuwa ikipelekea kunyanyaswa na baadhi ya wafanyabiashara wengine. Wamedai wamekuwa wakiwasilisha kilio chao kwa uongozi wa soko hilo, lakini bado wamekuwa wakiendelea kunyanyasika, huku manispaa ya Mtwara Mikindani ikiendelea kukusanya ushuru kila siku.
Hatuna sehemu za kupikia, tunanyanyasika. Sehemu za kumwaga takataka hatuna nazo. Maji machafu hakuna pa kumwaga. Mabanda yenyewe haya kila unapojaribu tunanyanyasika. Wanasema hatutaki sokoni. Sasa sisi tunaomba mtutengee sehemu yenye kupata riziki. Sisi tunasomesha, tuna majukumu mengineyo, ambaye tusaidia sisi tuendelee na mambo yetu. Hata kama kuchukua mkopo bana, naweza nikaogopa nikichukua mkopo leo hivi, kesho wananiambia hama. Maana sio sehemu ya kufanya mamalishe. Sasa ni sehemu gani sasa kufanya mamalishe ya kutusaidia sisi na majukumu yetu?
Kwa kweli kuhusu mazingira yetu yani ni magumu. Sehemu tunazofanyia biashara yani zinatubana kwa kweli. Pia watu wa Bisoko wenyewe kila siku wanatuhamasisha habari za usafi, lakini kulingana na mazingira yaliyopo huku yani kwa kweli tunashindwa wenyewe, tunajitahidi lakini kulingana na sehemu zimebana.
Maji machafu, hatuna sehemu ya kumwagia maji. Kila siku wanapita wanachukua ushuru, lakini kalo hawatutengenezei humu ndani. Na kila siku tukiuliza watuambia kalo tutatengenezewa, kila siku tukiuliza kalo mtatengenezewa, lakini mpaka leo kalo hatujapata. Na kingine ndani humu sisi tunanyanyasika, mama nitilie, sisi tutaenda wapi?
Akizungumzia malalamiko hayo, msemaji wa manispaa ya Mtwara Mikindani Jamadi Omari amekiri kuwepo kwa tatizo hilo na kufafanua hatua zilizo.
Mamalishe kuja kulalamika hapo swala la sehemu ya kumwaga maji taka limetokea. Baada ya kutokea, tukamuita kwanza diwani, tukakaa naye kuzungumza naye juu ya mustakabali. Pili tukamuita bwana afya kumuelezea, lakini majibu ambayo yametoka kwa bwana afya anasema sokoni hakuna sehemu ya kufanyia biashara mamalishe.
Kama sisi manispaa tumeona kwamba tuko kwenye mpango wa kuweza kuwatafutia sasa maeneo ambayo ni rasmi vikundi vyote wajasiriamali wote, lakini pia pamoja na hao mamalishe tuone sasa tunawapeleka wapi.
Kutoka Mtwara, Haika Kimaro, Mwananchi Digital.